First of all, Hope Kid, ulikuwa umekuja na kasi sana, ukatupa ngoma yako we na Jawabu, Prince Jawabu, ukatupa ngoma yako we na Khaligraph Jones, Testimony, right?
Yeah. Yeah.
Alafu kimya cha mtu mzima. The only things tunaona kwa mtandao tu ni wewe ukikunywa chai na ukipiga picha na mtoto wake. Alafu siku hizi za wewe na mrembo wako imepunguka sana, imepungua the nini.
Ndio hiyo. Nirudi tena eh?
Ama Nika ameingia.
Chris, mbona unataka kuvunja nyumba wenyewe?
Sielewi kwa sababu alikuwa anaweka picha hivi, anatusumbua. Tunauliza harusi lini? Alafu all of a sudden ni zake na chai na mziki hakuna.
Zimeenda.
Bro, are you going through something?
Kuna mbaya mbaya.
Are you going through something?
No. Basically, I'm doing music. Nimekuwa nikiprepare album.
Okay.
And then apart from album, nimekuwa nikishughulika sana, nikishughulikia watu wangu wa autism.
Okay.
So hiyo ndio imekuwa ikini drain a lot of time pia because kwa life lazima utafute something bigger than you so that you can plug and align with it.
Okay. It's amazing though.
Yeah.
Nakumbuka tulishirikiana, ilikuwa gani ndio tulishirikiana pamoja?
Yeah, last month but one.
Last month but one.
Yeah.
Man, kwa nini, why did you decide kuamua kusimama na wale watoto? Now how often do you do it?
I do it every month on the 19th.
Okay.
So basically, I visit kids with autism with my people Autism Lights. Tunaenda tunapika breakfast, tunapika lunch, tunakula, tunajibamba, we donate food stuff, we donate wheelchairs for those who needs wheelchairs. And hiyo ingine tunaachia Mungu bana.
So far how many schools, how many centers ambao ume visit?
From February, I think now I'm doing the fifth one.
Wow.
Wow, amazing.
Yeah.
Amazing. Now I understand ulikuwa wapi, lakini picha zilipotea.
Picha zipo.
Shemeji yuko?
Yupo, yuko salama sana.